Wanasiasa, hasa za kampeni, maana ninajua ukishakula pesa za kampeni hauna nguvu, kura yako haisemi kitu. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. But nikaambia Mungu, you have given me this nation, na sitawahi ongozwa na mtu sitaki. Hakuna mtu atawahi niongoza kama sitaki, kama simpi nafasi ya kuniongoza mimi, hata niongoza. Haleluya, haleluya! Kwa sababu nimepewa nchi, nimepewa Kenya, na wakati ule Kenya imeenda vibaya, ninajua mimi nimekosea, nimekosa kuielekeza, nimekosa kuipanga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Akisema omba.
Kuna Mungu ananiangalia. Haleluya. Haleluya. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yaani Mungu amefanya mtu ako mdogo kuliko yeye ama kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Yaani Mungu amefanya nini? Amemvika taji ya heshima. Ili utawale hii dunia lazima uwe na crown of honor. Lazima uwe na kofia ya heshima. Watu wengine ng'ombe zinakataa kutoa maziwa, maana ng'ombe ikiangalia inaona ng'ombe ingine inakuja kuikamua. Sasa ng'ombe ikiona ng'ombe inakataa kutoa maziwa kwa sababu yule mtu hana utukufu, hana kofia ya utukufu. Baba Boro. Hey, hey. Haleluya. Na ingine inapiga mateke sana, na wengine umbwa haiwaheshimu. Lazima utapiga nduru, mwenye hapa kuja unishikie, kwa sababu umbwa haikuheshimu. Ukiwa na utukufu ambao Mungu amekupa utaweza kutawala vitu. Kwa hivyo hata pesa zinaheshimu utukufu. Haleluya. Pesa zinaitika, zinakubaliana na mtu aliye na utukufu. Maana pesa zimewekwa zituabudu na sisi tuabudu Mungu. Dhahabu imewekwa ituabudu na sisi tuabudu Mungu. Haleluya. Wewe ukiambia Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, nazo pesa zinakuja kwako zinakuambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, nitumie vile unavyotaka. Ukitaka kunikula chipo, wewe nikule chipo. Ukitaka kunikula kuku, unikule kuku. Ukitaka kunikula nguruwe, wewe nikule nguruwe. Kila unanitakia, lakini mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe. Sasa watu wengi hapa pesa zimekataa kuwainamia, maana zinaangalia, zinaona mawe badala ya kuona Mungu. Dhambi ni mbaya. Na kuhubiria neno hili katika Roho Mtakatifu, nikikuhimiza wachana na dhambi, chukia dhambi. Kama unataka kutawala vitu, kama unataka kutawala dhahabu, kama unataka kutawala kazi, kama unataka kutawala mapepo, kama unataka kutawala maroho. Mwingine amesema unaumwa na kichwa, lakini hawezi kemea hiyo pepo ya kichwa, na wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu. What is the problem? Hiyo pepo inakukamata kwa sababu wewe mwenyewe pia ni kichwa. Halo? Na huwezi kuitisha. Inakubidi ukimbie kwa duka ununue Panadol, halafu uitishe suta, halafu utafute Kafeno, halafu utafute hiyo kitu ingine. Tuachaneni na hii mambo. We are children of God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amesema baada ya kukuvika utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Yaani Mungu kutawaza ni kumaanisha ni kuinua. Mungu ametuinua juu ya kazi ya mikono yake. Lazima tuamini ya kwamba mimi nimeinuliwa juu ya pesa, nimeinuliwa juu ya dhahabu, nimeinuliwa juu ya ng'ombe, nimeinuliwa juu ya matunda, nimeinuliwa juu ya kila kitu. Unapoangalia Biblia, Kumbukumbu la Torati 32, pale.
Matunda yakiiva kwa nchi iwe inakuja mahali huko, si wewe uende ukatafuta matunda, ni matunda ikuja kutafuta. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na ukiwa hapo juu, asali inatoka kwa mwamba inakuja hapo na mafuta ya kujipaka. Sasa watu wengine matunda hawakulangi tena, asali sijui walikula mwisho nini. Unalishwa hapa makeki ambayo imewekwa sukari ikiwa imechomwa imekuwa nyeusi, unaambiwa ni asali, unakula hiyo, unasema unakula asali. Asali uko na miaka mingi bila kuionja. Sasa wacha asali, hata mafuta kujipaka imekukataa. Jameni, na ulichukuliwa ukapelekwa mahali pa juu. Kwa hivyo lazima uwe na imani ya kwamba nimeketi mahali pa juu. Waefeso 2 mstari wa 6 ikasema wakati ulipobatizwa ni kuwa ulikufa na ukafufuka pamoja na Yesu, ukaketishwa pamoja na Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu, ukiwa mrithi na mtawala pamoja na Yesu. Kwa hivyo you are a king, a ruler and a heir. Jameni, lazima uamini hii. Mimi sikai duniani, mimi nakaanga mbinguni. Hata mkiniona nikitembea nikitafuta kazi, lakini mimi nakaanga mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mwili na macho ya mwili unaweza kosa kuona kazi nzuri, unaweza kosa kuona nyumba yangu, unaweza kosa kuona gari yangu, lakini ukweli ni ya kwamba niko na gari, na ukweli ni ya kwamba mimi niko na nyumba, na ukweli ni ya kwamba mimi niko na shamba. Kwa maana imeandikwa, Yesu alifanyika kuwa maskini, nami nikafanyika kuwa tajiri, akafanyika kuwa laana, nami nikafanyika kuwa baraka. Na kwa sababu hiyo imeandikwa, ingawa mimi sina kitu, lakini vitu vyote ni vyangu. Imeandikwa ya kwamba ingawa mimi ni maskini, lakini natajirisha wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya kutawala mali, imani ya kutawala utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko na watu kadhaa ambao wanaamini mimi sikosangi pesa. Mtu wa kwanza Baba Buru, wa pili ama wa kwanza mke wangu, wa pili Baba Buru, wa tatu Suleiman. Yeye anaamini baba yake, na hiyo ni mzuri because that is my faith. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama sina leo, hiyo ni fact, sio ukweli. Maandiko yanasema katika Kristo Yesu nimepewa kila kitu. Kwa hivyo nikisema sina, naongea uongo. Na mimi nikikupigia simu Lydia, nikwambie nitumie 2000, uniambie hauna. Ukiwa karibu nitakuweka kofi. Kwa sababu unanidanganya. Si ya kwamba huna, unayo, lakini haijakuja kwa mikono tukaiona. Biblia inasema hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani. Maana tumaini letu sio katika vile vitu vinavyoharibika, lakini imani yetu ni katika vitu visivyoharibika, maana hivyo vinadumu milele, visivyoonekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumehubiriwa habari ya utajiri ulio katika giza na utajiri ulio katika siri, hiyo inachukuliwa na imani. Unasema ya kwamba ingawa mimi ni masikini, natajirisha wengi, ingawa sina kitu, vitu vyote ni vyangu. Na ndiposa leo niko na imani ya kwamba mimi niko na ndege, na hivi karibuni helikopta nitakuwa nayo. Na nakwambia si mtoto wangu, mimi nitamwachia helikopta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatembea katika imani. Maana amesema omba nitakupa. Na mimi ninaomba.
Mmoja akapata kazi, ni rafiki yangu, kisha mwenyewe akawa anataka kumfuta, na yeye hakutaka kuacha kazi. Akaniambia hajui ataenda wapi. Nikamwambia usiwe na shida, kwa hiyo nyumba kuna viti? Akaniambia ziko. Kuna stool? Iko. Kuna TV? Iko. Kwa kitchen je? Iko vitu. Nikamwambia enda. Alikuja hapa nikamwambia enda uongeleshe hizo vitu ziko kwa kitchen, usiambie msiwahi guswa na mtu mwingine kama sio mimi. Kufutwa ni ngumu. Unafutwa wakati ukiwa mwanadamu wa kawaida utafutwa, lakini ukiwa Mungu hakuna mtu atakutoa kwa kazi. Hata mahali nilikuwa nikifanya kazi, Muhindi alijaribu kunifuta akashindwa. Mpaka siku moja akaniita, akaniambia mimi nimeshindwa na wewe. Nikamwambia hii kampuni ni yako, si yangu na mama yangu, nimekubali unifute. Ni mimi nilimwambia nifute. Bwana Yesu apewe sifa. Akienda kuabudu miungu saa 8 chini kule kwa bahari, tulikuwa tunakutana na yeye. Mimi nimeamka niko kwa maombi na yeye ameenda kutoa sadaka. Akienda kutoa uvumba yake na kuhakisha na kuita mapepo, I was there with them. Na walikuwa wanashangaa mimi ni mtu aina gani. Na akija kufungua kampuni asubuhi, nilikuwa mtu wa kwanza kuingia kwa kampuni yake. Hakuna kitu mtu atakufanya. Mnasikiliza? Hakuna kitu. Wewe ukiamini ya kwamba mimi ni Mungu na utangaze ya kwamba mimi nimeinuliwa, nimetukuzwa juu ya kazi ya mikono ya Bwana. Kile kitu Mungu ameinua, amenipa, ama kile kitu ameumba, ameniweka juu yake. Wacha kutawaliwa. Hata wengine wanakusumbua na uchawi hapo kwa biashara. Na wengine hapo wanakusumbua na uganga. Na wengine wanafunga duka. Si wakiweka uchawi mbele ya duka na wewe usiingie ndani ya duka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kutawala katika imani. Anasema nini? Anasema umepitia vitu vyote chini ya miguu yake. Yule mtu mwenye Mungu ameita, yule mtu ambaye Mungu amemuumba akamwita mwanadamu, akamwita mtoto wake, vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Kwa hivyo hakuna kitu kiko juu yako, kila kitu iko chini yako. Romans 16:20 inasema hata shetani amekanyangwa kichwa na akawekwa chini ya miguu yako. Kwa hivyo kanyanga kichwa cha shetani na umwambie shetani, cheteanga hapo, na ndiposa watu watakuroga washindwe. Maajenti wa shetani watakuandama, wafikiria wanakumaliza, wanashangaa. The more wanavyofanya kazi, the more unapata nguvu. Kwa sababu gani? Maana shetani unaamini na unasema ako chini ya miguu yangu. Shetani inafanyika kuwa kwa chini ya miguu yako namna gani? Bible inasema ya kwamba kichwa cha mke ni mume. Kichwa cha mke ni mume. Na kwa hivyo Bible ikasema kanisa ndiyo mke wa Yesu. Na kwa hivyo Yesu ndiye kichwa ya kanisa, nalo kanisa ndiyo mwili wa Yesu. Na kwa hivyo akisema ameweka shetani chini ya miguu yake, inamaanisha ameweka shetani chini ya miguu ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Jameni, hatufai kukaa hivyo tunavyokaa. Itakuwa makosa pasta akitajirika, lakini anaongoza maskini.